بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuendelea kuzungumzia kutubu rasuli sallallahu alayhi wasallam ila almuluki wal umara, barua alizoandika MTUME sallallahu alayhi wasallam kuwapelekea wafalme mbalimbali na viongozi wa sehemu mbalimbali. Tulizungumzia katika kikao kilichopita barua ya MTUME sallallahu alaihi wasallam kwa Najashi radhiyallahu anhu arda. Na leo biidhnillah taala tuzungumzia kitabu Rasuli sallallahu alaihi wasallam ila Hiraql malik ar-Rum, barua ya MTUME sallallahu alaihi wasallam aliyomwandikia mfalme wa Rum Hiraql. Hiraql huwa malik ar-Rum wa huwa laqabu kulli man tamallaka ar-Rum. Hiraql ni mfano wa Firaun, jina la kila aliyetawala Misri ajulikana kama Firaun, na anayetawala wa Roma alikuwa akiitwa Hiraql, kama vile anayetawala wa Furs aitwa Kisra. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم دحية بن خليفة الكلبي رضي الله عنه إلى هرقل ملك الروم يدعوه إلى الإسلام. MTUME صلى الله عليه وسلم alimpa barua Dihya ibn Khalifa al-Kalbi aende kwa Hiraql mfalme wa Roma kumlingania katika Uislamu. وكتب معه كتابا آخر وأمره أن يدفعه إلى قيصر. Kuna barua nyingine kwambia hii ipeleke kwa Kaisar. وكان هرقل قد نذر إن ظهرت الروم على فارس أن يمشي حافيا من القسطنطينية إلى بيت المقدس. Na huyu Hiraql alikuwa ni mnasara na aliweka nadhiri kuwa wakishinda vita dhidi ya Wafursi, sababu kulikuwa na vita vilivyopigana mwanzo baina ya Wafursi na Waroma, Wafursi wakashinda Persians, kisha wakapigana tena, akaweka nadhiri Hiraql kuwa tukishinda hivi vita nitatembea kwa miguu bila ya viatu kuanzia Al-Qustantiniya mpaka Baitul Maqdis kote Kusham. Falamma intasara ar-Rum ala Faris, waliposhinda kweli Rum wakawashinda Faris, na hao wazungu wa Roma wamewashinda Persians. Kharaja Hiraql min biladihi yamshi ala qadamayhi shukran lillah ala intisarihim ala Faris liyusalli fi Bait al-Maqdis. Hiraql akatoka kwake kwa miguu bila viatu, akatembea mpaka Baitul Maqdis, masafa marefu, sababu ameweka nadhiri ili kuonyesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushinda vile vita dhidi ya Wafursi. Aende akatekeleze ibada zake katika Baitul Maqdis, Palestine. Falamma intaha ila Iliya, Iliya ndio ile sehemu ambayo ipo Baitul Maqdis. Kwa alipofikia kule ule mji wa Baitul Maqdis, Waqadha fiha salatahu wa ma'ahu batariqatuhu wa ashrafu ar-Rum. Alipomaliza ibada zake akawa na wale batariqa. Batariqa ni watu walio na ujuzi wa vita kama makomanda wake wale aliokuwa na wao, na walikuwa na watu waheshimiwa katika watu wa Roma wako pamoja na yeye kama mfalme. Asubuhi yake asbaha yawman khabithan nafsi mahmuman, huyu bwana akaraukiwa na asubuhi yake kama nafsi yake hana raha, mpaka wale watu walikuwa karibu na yeye walikuwa wakimuona sura yake aonyesha hana furaha. Faqala lahu ba'du batariqatihi, baadhi ya wale batariqa, yani wale wajuzi wa vita wale, wakamuuliza Herakli, qad istankarna hayatak, hii hali yako ulionayo kama haitufurahishi, kama kuna kitu cha kutia dhiki na huzuni. Wakana Herakl hazaan yanzuru fi nujum, na Herakl alikuwa ni kuhani, kuhani wale wanaosoma nyota hawa washirikina, alikuwa kuhani. Faqala lahum hina, usiniulize sasa kuhani alafu anafanyia ibada, aslan kafiri, aslan hu kafir yani nasrani. Faqala lahum hina saaluhu, akawaambia wale mabwana walipomuuliza ile swali, una nini, mbona hali yako imebadilika? Qala inni raaitu al-laylata hina nadhartu fi an-nujumi mulka al-khatan qad dhahara, nilikuwa natizama nyota jana nikaona ishara kuna ufalme wa watu wanaotairi, sababu walikuwa kule wakati ule kuna wengine watairiwa wengine watairiwa, lakini watu ambao wafanya kitendo cha kutairi watoto wao, nimeona ufalme wao umedhihiri, bimaana wao watakuja kutawala. Na hili jambo yeye kwa kutizama zile nyota yeye, sababu ni mtu alikuwa akifanya ukuhani, ni kama akaona ishara. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala akieleza hii hadithi, ni hadithi sahih, asema hizi nyota hizi dallahu nadharuhu fi hukm an-nujum ala anna malik al-khitan qad ghalaba au mulk al-khitan qad ghalaba, ule ufalme wa wale wanaotairi watoto wao ndio umeshinda. Wa huwa kama qala, na ilikuwa ni kama alivyosema kweli. Kwa nini asema? Lianna fi tilka al-ayyam kana ibtida'u dhuhuri ar-rasul sallallahu alayhi wasallam idh salaha kuffara Makkah bil Hudaybiyah, sababu wakati ule ilikuwa ndio kuanza ushindi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuweka sulhu baina yake yeye na Makuraish Hudaybiyah. Wa anzala Allah ta'ala alayhi inna fatahna laka fathan mubina. Kwa hiyo ni kama baada ya sulhu al-Hudaybiyah akaona kitu kama hiki, kisha akawauliza swali, faman yahtatinu min hadhihi al-umma, katika huu umma ni kaumu gani ambao watairi watoto wao? Nataka kujua swali ni ay min ahli hadha al-asr, katika watu wanaoishi katika asri, nazungumzia wakati ule. Qalu, wakamwambia wale watu wake, laysa yahtatinu illa al-yahud fala yahummannaka sha'nuhum, hakuna wanaofanya hilo jambo isipokuwa ni Mayahudi, hata usijali kuhusu Mayahudi, jambo lao dogo. Waktub ila madaini mulkika fayaktulu man fihim min alyahud, weandika barua tu katika kila kijiji, kila mji katika miji yako, akipatikana Myahudi yoyote auawe popote kule, yani itoke amri uwa tu, watu hawajafanya chochote, wewe waue tu. Kwa nini? Kwa sababu ya nyota nyota ameziona zile, auwe watu tu. Watu wengine akili zao ndogo, yani kokote ukimwona Myahudi wewe muue tu, amfanye kitu akufanya kitu wewe muue tu. Ni kweli Myahudi mtu mwovu, basi tutamuua hivi hivi tu basi tu, kwa sababu nyota unziona, mimi nashuku ni wale au waue, waua bila sababu. Fabainama hum ala amrihim utiya Hiraqlu birajulin arsala bihi maliku Ghassan Yukhbiru an khabari rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa kanat almuluku tuhadi alakhbara bainaha. Akiwa katika hali kama hii, mara kumetumwa mtu na barua kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Na wafalme wakati ule walikuwa wakipata habari mpya, wakipeana habari. Una habari hizi? Ushasikia kuhusu jambo fulani? Akaletewa habari kuwa kuna bwana mmoja amedhihiri, asema yeye nani? Ni mtume. Hizi habari mpya tumepata. Falamma istakhbarahu Hiraql qala idhhabu fanzuru amukhtatinun huwa am la. Alipopata hizi habari akauliza, hebu katizameni kule alikotoka huyu bwana anayesema ni mtume, ni watu ambao watairi watoto wao, kama vile alivyoona katika ile habari za nyota zake. Fanadharu ilayhi fahaddathuhu annahu mukhtatinun, wakaulizia habari za Waarabu wakawaambia ni kweli hao mabwana pia watairi watoto wao. Wasalahu anil arabi faqala hum yakhtatinun, kauliza Waarabu wakati ule, tangu wakati ule walikuwa wakiwatairi watoto wao. Faqala Hiraql hadha wallahi alladhi uritu, huyu ndiye niliyeonyeshwa katika zile nyota nilizozitizama, ni yeye ndiye anayekusudiwa, si mtu mwingine. Thumma kataba Hiraql ila sahibin lahu birumiya, Hiraql akaandika barua sahibi yake mwingine ambaye ana ilmu, wakana nadhiruhu fil ilm, alikuwa pia akitizama nyota, ni kuhani. Akamwambia, hebu angalia habari hizi, wajua nini kuhusu habari hizi? Yasaluhu amma indahu bishani rasuli sallallahu alaihi wasallam, muuliza kuhusu mtume sallam, una habari gani kuhusu huyu bwana aliyedhihiri anayesema ni mtume? Walam yalbath Hiraqlu an atahu rasulu adhim Busra fadafa'a ilayhi kitab an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Hata ikupita muda barua ya mtume sallam yafika. Dihya amekwenda Busra ambao ni mji uko karibu na pale, na yule ni amiri katika maamiri wa Herakl. Akaichukua barua kaenda kwa mfalme akamfikishia, hii barua yatoka kwa yule anayesema kuwa ni mtume. Kiufupi, barua ya Mtume Muhammad sallam yafika mkononi kwa Herakl. Thumma qala Herakl li sahibi shurtatihi, Herakl akamwambia yule anayehesabia usimamia upande wa askari wale wanaofanya patrol kule, انظر لنا من قومه أي من قوم الرسول صلى الله عليه وسلم أحدا نسأله عنه, hebu tizama katika mji wetu kuna mtu yoyote katika Waarabu wanaotoka huko Makka, nataka kuwauliza kuhusu huyu bwana, kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكان أبو سفيان بن حرب بالشام مع رجال من قريش في تجارة. Na pale alikuwepo Abu Sufyan ibn Harb ambaye ndiye komanda wa jeshi la watu wa Makka dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko pamoja na wenzake wamekuja kwa ajili ya biashara na Quraish wa Makka. Qala Abu Sufyan inna Hiraqla arsala ilayhi fi rakbin min Quraish. Abu Sufyan aeleza sasa kisa, sema Hiraql mfalme wao hata wajatajari, yani mtu hatarajii hata siku moja atakaa na mfalme azungumze na yeye, atafutwa, aitwa, aende akapelekwe mbele ya mfalme Herakl. Abu Sufyan anasema tukaja tukatafutwa, mimi na wenzangu tulikuwa kundi, tukaitwa, mwaitwa na mfalme kule. Wakanu tujaran bisham fi almudda allati kana Rasul sallam madda fiha Aba Sufyan wa kuffara Quraish, na walikuwa kule Sham na biashara yao katika ule wakati wa sulhu al-Hudaybiyah. Baada ya sulhu ile sulhu ishapita, wako Sham kwa ajili ya kufanya biashara katika ule wakati ambao Abu Sufyan na kufar Quraish wameweka mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatauhu wa hum biiliya faudkhilna alayhi, wakajiliwa wakachukuliwa wakiwa Iliya kule Baitul Maqdis kule Sham. Asema tukaingizwa kwa Herakli. Hapa pasikilizeni vizuri sana, kuna jambo muhimu sana talizungumza Abu Sufyan. Faidha huwa jalisun fi majlisi mulkihi, tukiingia tumuona Herakl amekaa, hawajawahi hata kumwangalia Herakl.
Amekaa katika kiti chake kile cha mfalme, alayhi taj, amevaa lile taji la mfalme pale mbele. Tasawwar sasa akina Abu Sufyan ndo anza kuingia na kelele zao kule Makka. Daula ya Rumi ilikuwa ni daula kubwa sana, yani wazungumzia super power ya sasa mfano wakati huo. Aingizwa kumuona mfalme, wacha hawa marais wakiketi miaka 5 kisha ondole mbali, mfalme mwenyewe mpaka afe yuko pale kwenye kiti, mkaa pale. Kina Abu Sufyan waingia wamuona Herakli yule pale. Wa idha hawlahu udhama'u ar-Rum, wamemzunguka wale waheshimiwa wa Kiroma wale wamekaa pale. Thumma daa biturjumanihi, kisha akamuita mkalimani atafsiri yale maneno sababu hajui Kiarabu. Faqala lahu salhum ayyuhum aqrabu nasaban bihadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiy, katika hao waliokuja waulize ni nani nasaba yake iko karibu zaidi na huyu mtume, nani jamaa yake, kabila lake liko karibu na huyu mtume. Faqala Abu Sufyan ana aqrabuhum ilayhi nasaban. Abu Sufyan radhiyallahu anhu, hii ni kabla kusilimu. Abu Sufyan alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kutana katika babu yao wanne Abdu Manaf. Babu yao ni mmoja, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa moja. Qala ma qarabatuka minhu, Herakl akamuuliza wewe wahusiana vipi na mtume huyu, wahusiana vipi na Muhammad? Qala Abu Sufyan huwa ibn ammi, ni mtoto wa ammi yangu tu. Bani Umayya na Bani Hashim ni watoto wa amam, wahusiana kabisa. Na hii ni katika babu yao Abdul Manaf, huwa al-abu ar-rabi' lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, ndio babu yake wanne Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Abu Sufyan babu yake wanne ni Abdul Manaf, yani babu yao ni mmoja, Mtume sallam na Abu Sufyan ni watu damu moja kabisa, jamaa yake. Kwa hivyo huyu ndio ninayemtaka. Kisha mwisho atamueleza kwa nini nilikuuliza hili swali. Qala walaysa fi ar-rakbi yawmaidhin rajulun min bani Abd Manaf ghairi, na hakukuwa katika kile kikundi tuko pamoja katika watoto wa Abd Manaf isipokuwa ni mimi peke yangu. Sasa maswali yaanza. Faqala Hiraql udnuhu minni, huyu anayesema ni jamaa yake mleteni karibu hapa. Thumma amara bi ashabi faju'ilu khalfa dhahri 'inda katifi, kisha akasema wale wenzake wale wakae nyuma yake, wasongee hivi niwaone kwenye bega lake hivi awaone huko. Jamaa alikuwa very sharp, jamaa ni mfalme, si mfalme hivi hivi, mjanja sana, dhaki. Namna alivyopanga, wewe njoo mbele, wewe kaeni nyuma yake hapo, songeni hivi kidogo, nataka kuwaona. Thumma qala liturjumani, kisha akamwambia yule mkalimani wake anayefanya tarjama, akamwambia qul li ashabihi inni sa'ilun hadha an hadha ar-rajul alladhi yaz'umu annahu nabiy, waambie hao wenzake waliko nyuma yake, mimi namuuliza huyu bwana kuhusu huyu bwana anayedai kuwa ni mtume. Fa in kadhabani fakadhibuhu, akinijibu swala lolote nitakalomuuliza uongo, basi niishirieni huko nyuma kwa jamaa muongo huyo. Hapo ansema uongo hapo. Nataka niwaambie kitu kimoja, wallahi naweza kuwapa, hakuna yeyote aliyeko nyuma Abu Sufyan isipokuwa yuko na yeye ni mushrik. Hakuna ambaye atakubali kumhaibisha Abu Sufyan aseme muongo huyo. Wako na yeye, wamekuja pamoja. Wale walioko nyuma yake, hata akasema uongo atamuunga mkono, sababu wote ni maadui wa nani? Wa Mtume Muhammad sallam. Akimzulia uongo wote, wao watakuwa pamoja na yeye, sababu wataka jina lake liharibike Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote katika shirki wakati ule, na ni wenzake wamekuja safarini pamoja, hawezi kumwangusha. Lakini Abu Sufyan hakuangalia hivyo. Na wakati huu eleweni, Abu Sufyan ni mushrik, hajasilimu. Qala Abu Sufyan, na hapa ndio nikasema sikilizeni vizuri Abu Sufyan anasema nini. Na huyu Abu Sufyan huyu ni mushrik hapa, hajakuwa Muislamu. Qala fa wallahi laula alhaya'u Min an ya'thura ashabi anni alkadhib lakadhabtuhu hina sa'alani. Maneno mazuri sana. Asema Abu Sufyan, wallahi lau kama sioni haya mimi. Sikiza hapa mbele, an ya'thura ashabi anni alkadhib. Yeye wajua kuwa pale nyuma yake hawatomwambia kuwa ni mrongo, lakini wakiwa waenda zao sasa, jamaa wataanza Abu Sufyan, lakini ile jawabu bana, ile ilikuwa mrongo lile pale, ulimdanganya yule bwana. Aona haya wakiwa warudi wale watu wamwambie wewe ulisema uongo, na yeye ni mushrik jahili wakati ule. Kisha upata Muislamu bwana asema uongo bwana, ajali bwana. Muislamu wewe wasema uongo bwana. Mabiashara wafanya watu khiana, wadanganya watu, wadhulumu watu, ujali, washindwa na Abu Sufyan wakati wa shirki bwana. Alafu huyu ni adui wa Mtume sallama wakati huo, na hakumsemezea uongo. Leo tuna wangapi katika ahlul bid'ah wanaokaa kuwasemezea uongo ahlus sunna? Wangapi? Maneno ya uongo kabisa, mtu hana haya yasema uongo, kwa sababu ajua akisema ukweli kuhusu ahlus sunna yale mambo yake yataharibikiwa. Kwa lazima ubandike uongo tu wewe. Ndio pale ukikataza bid'a yoyote, ukikataza apinga maana kumswalia mtume yule, wewe wacha uongo wewe, wajua kupingwa nini? Khurafi bwana, wana taabu sana. Usiseme uongo, wewe sema tu wale wapinga ili jambo kwa sababu wasema Mtume sana hakulifanya wala hakulifundisha, lakini sisi tuwaona kuna kitu tuweza kuchomeza katika dini tukamfundisha Mtume na masahaba walikuwa wajui. Kwa hiyo wale watukataza sisi kumfundisha Mtume, sisi tunataka kumfundisha. Semeni hivyo kama watu watawafuata hivi. Na ndio ilivyo hali halisi ilivyo ni hivyo. Hamwezi kuijua dini nyinyi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Sasa mkiambiwa hapa hili halimo hili, nisemeni wale wampinga Mtume, we taratibu, we mwongo. Muislamu wampinga Mtume, hawampendi Mtume, we uone kama neno la uongo, wewe uone kadhabi akhi. Washindwa na Abu Sufyan bwana kabla ya kusilimu bwana, aona haya aonekane ni muongo. Alafu hii mijambazi hata ikidhihirika ni miongo, laangalia hivi na hivi, kisha hiyo laendelea, hasemi kwa mimi nimekosea basi narudi nyuma, litabakia vile vile duduvule katika uongo wake. Sasa tuwaambieni, chukueni funzo hapa. Hata kama mtu ni adui yako, usimsemezee uongo, usimsingizie mtu uongo. Inshallah ni adui yako, ikifika katika kumzulia uongo, wallahi akawa kafiri, haram alaik. Awe ni kafiri, haramun alaika ayuha almuslim, umsingizie uongo kafiri. Uongo kitu kibaya, wajua uongo ni kitu kibaya kupita mipaka. Angalia An-Nasara walivyomzulia uongo Allah kuwa ana mtoto. Allah yasema nini? Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Wa huwa uongo. Takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Mbingu zataka kupasuka pasuka kwa uongo, na ardhi chanike chanike, na majabali yageuke mpaka mchanga kwa uongo waliouzua huo. Uongo kitu kibaya sana, uongo kitu kiovu sana. Na kwa huu uongo ndiyo mambo yote mnayoona katika ulimwengu yaharibika kwa sababu ya uongo, propaganda, uongo. Nchi fulani imekaa na amani, yaweza kusingiziwa ina kadha wa kadha, ikavamiwa, ikapigwa, ikauawa watu hawajafanya chochote, uongo mtupu. Basi tu dhulman wa udwana. Na kila ovu ukilitizama leo katika ulimwengu, nyuma yake kuna uongo, kadhib. Nyinyi leo mwaziita propaganda. Abu Sufyan hakutumia propaganda bwana, na ukafiri wake kabla ya kusilimu, na shirki aliyokuwa nayo, na jahilia aliyokuwa nayo, asema la la, naona haya bwana, turudi kule, kisha wenzangu waje niambia, da Abu Sufyan, wewe ulikuwa sema uongo pale, ulimsingizia Muhammad uongo, na yeye kule kwao ni mkubwa, aheshimiwa, hawezi kuambia fulani yule ndio mkubwa wa Makureish, muongo, hawezi kustahimili jambo kama hili. Qala walakinni istahyaitu an ya'thuru alkadhiba anni fasadaqtuhu, nikasema ukweli mwanzo mpaka mwisho. Maswali yaanza, mwaita interrogation eh?
Anza kuulizwa maswali. Sufyan amekaa pale mbele, jibu maswali haya ninayokuuliza. Swali la kwanza, thumma qala liturjumanihi qul lahu kayfa nasabu hadha ar-rajuli fikum, nakuuliza nasaba ya Muhammad iko vipi kwenu? Yani mtu ana nasaba yenye kuheshimika ama nasaba yake iko vipi? Qala Abu Sufyan huwa fina dhu nasab, nasaba yake ni tukufu mno kwetu sisi, ni watu wanaoheshimika. Qala Hiraql fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattu qablahu, kuna mtu yoyote katika nyinyi Waarabu huko nyuma ashawahi kudai utume kabla yake huyu? Faqala Abu Sufyan qultu la, hakuna mtu ashawahi kusema hivyo, yeye ndiyo kwanza. Qala Hiraql fahal kana min abaihi min malik, huyu Muhammad alikuwa katika babu zake kuna mfalme yoyote, yani alikuwa ni mfalme kule kwenu? Qala Abu Sufyan qultu la. Waarabu walikuwa hawana cha mfalme bwana, kila kabila na kiongozi wao, hakuna mtu yuko tayari kuingia chini ya mwenzake. Waman lam yadhud an hawdhihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi Waarabu. Linda boma lako, usipodhulumu utadhulumiwa wewe. Waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Hii ndio hali wanaoishi nayo, imma dhalim au madhlum. Hali mbovu kabisa ndio walikuwa wakiishi nayo Waarabu mpaka kuja Uislamu ndio ukaunganishwa kwa wafanya kitu kimoja. Hakuna kinachoweza kutuunganisha sisi isipokuwa tauhid. Watu wakaelekezwa katika kumwabudu Allah, wasimshirikishe na chochote. Hicho peke yake ndio kitakachotuunganisha. Ikawekwa inna akramakum inda Allahi atqakum, aliyembora kati yetu sisi ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ukabila, si kwa ukoo, si kwa chochote. Basi hapo ndio ule umoja utapatikana katika misingi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana asema hakuna mfalme yoyote kabla yake, ati mtu amedai ufalme katika familia yake kabla yake, la. Qala Hiraql fa ashrafu an-nas yattabi'unahu am du'afa'uhum, nani wanaomfuata? Ni watu watukufu, watu wakubwa wakubwa, ama ni watu madhaifu dhaifu, watumwa watumwa nini ndio wanaomfuata wale watu madhaifu maskini maskini? Qala Abu Sufyan qultu bal du'afa'uhum, wanaomfuata ni watu madhaifu dhaifu mara nyingi ndio wanaokubali kumfuata. Qala Hiraql ayaziduna am yanqusun, idadi yao yazidi ama yapungua? Qala Abu Sufyan qultu bal yazidun, bali kila siku zikienda idadi yao yazidi, watu wazidi kuwafuata. Qala Hiraql fahal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, kuna yeyote katika wao anayertadi kwa kuwa amechukia jambo katika yale aliyokuja nayo huyu bwana baada ya kuwa ameingia katika Uislamu? Qala Abu Sufyan qultu la, hata ukawafanya nini hawarudi nyuma wale, tuwatesa tuwafanya nini hawarudi nyuma, wakishaingia katika Uislamu basi hawatoki. Qala Hiraql fahal kuntum tattahimunahu bilkadhibi qabla yaqula ma qal, mulikuwa mumtuhumu kuwa ni muongo kabla ya kujidai kuwa yeye ni mtume? Faqala Abu Sufyan qultu la, hajawahi kusema uongo hata mara moja, hata kabla ya kusema yeye ni mtume. Qala Hiraql fahal yaghdiru, hebu niulize, avunja ahadi huyu bwana? Akiahidi mtu yavunja ahadi? Qala Abu Sufyan la, sema la. Kisha hapa ndo akapata maneno ya kupenyeza hapa, ilikuwa yuwatafuta mahali apenyeze maneno, hapa ndo akapenyeza, naye mwenyewe akubali, hapa ndo mmepenyeza maneno hapa, si tuonekana muongo. Neno gani? Sema wa nahnu al'ana minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha, na sasa hivi tuna mkataba baina sisi na yeye wa amani, hatujui sijakauvunja tu, hajauvunja, lakini sema tuongojea tuangalie itakwenda vipi. Yani hapa ndio mpata mahali pa kutia maneno kama haya. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan aeleza baada ya kusilimu asema walam yumkinni kalima, qala walam tumkinni kalimatun udkhilu fiha shay'an antaqisuhu bihi ghaira hadhihi alkalima, sikumakinika kutia neno nimtie dosari huyu bwana isipokuwa katika neno hili peke yake, kapata maneno kayachomeza pale ndani. Qala Hiraql fahal qataltumuhu, mshawahi kupigana naye katika vita? Qala Abu Sufyan qultu na'am, sema ndio.
Qala Hiraql fa kaifa kana qitalukum iyyah, vita vyenu vilikuishia vipi baina yeye na nyinyi? Qala Abu Sufyan qultu alharbu bainana wa bainahu sijal, vita baina sisi na yeye ni mara yatupata mara tumpata yeye. Yani wasema watu wa majengo kule kwetu ngoma draw, mara yatupiga mara tumpiga, yani tuko hivyo. Yanalu minna wa nanalu minhu, wakati mwingine atushinda yeye kweli na wakati mwingine sisi tumshinda. Akusudia kama vita vya Badr na vita vya Uhud mfano. Qala Hiraql madha ya'murukum, awaamrisha mfanye nini nyinyi? Kuna kitu gani anachoamrisha? Hakuruka Abu Sufyan atukana watu, kazi yake kusema sema watu tu, kazi yake. Hakuna upumbavu wanaofanya baadhi ya watu waongo hawa. Hapa ni ukweli mtupu, sikiliza bana. Ya'muruna an na'budu Allaha wahdahu wala nushrika bihi shay'a. Kitu cha kwanza atuamrisha tauhid, atuambia sisi tusimwabudu yeyote isipokuwa Allah peke yake, tuache kuabudu masanamu. Wayanhana amma kana ya'budu abauna, atukataza sisi kutokamana na kile alichokuwa kiabudu babu zetu. Wazi sisi twajua yalingania nini. Hakuna Mquraish aliyesema kwa mimi hata simuelewi Muhammad walingania nini. Wajua kila anachokilingania ni kitu gani, wajua huyu yuataka nini kwetu sisi. Ataka sisi tumwabudu Allah peke yake, tumuombe Allah peke yake, na sisi tunataka kutumia na masanamu yetu, tupite kupitia masanamu katika dua zetu. Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, sisi tupitia kwa masanamu, yasema twende moja kwa moja. Wayamuruna bis-salah, na tuamrisha sisi kuswali. Tayib, mambo mazuri. Wasidq, atuamrisha sisi kuzungumza ukweli, tusiseme uongo. Wal afaf, na kujizuia kutokamana na uchafu na haramu. Wasila, atuelekeza katika kuunganisha kizazi. Kuna kitu kibaya mpaka sasa? Haya mambo mazuri yaamrisha. Abu Sufyan hakumsingizia hata kitu kimoja cha uongo. Wakati wakiwa kule wasema ni sahir, wasema majnun, kahin, kila aina ya balaa wamzushia kule Makka. Lakini hapa asema mimi nitasema ukweli bwana. Huyu bwana atuamrisha sisi tauhid, na atuamrisha sisi kuunganisha kizazi, atuamrisha sisi kusema ukweli, atuamrisha sisi mambo mazuri tu. Herakl baada ya kumuuliza haya maswali, Heraklu baada ya kumuuliza haya maswali, sasa yuamueleza kwa nini mimi nimekuuliza maswali hayo. Kila swali nilokuuliza lina maana yake, na mimi mmeelewa kuhusu huyu bwana kulingana na jawabu lako nilolijibu. Na hiki kisa ni kirefu hapa, bado sijui nianze kueleza hapa nimwambia nini, lakini ishapita wakati, nusu saa imepita. Sasa Herakl baada ya kuuliza maswali nitagonga kidogo, kisha nitaendelea inshallah. Pengine kesho weza kuwaidi, mkikubali mfunga sita nitakuja mimi nisomeshe baada dhuhuri kila siku mpaka sita ishi. Tuzungumze tu hizi barua kisha tufunge. Kama mwezi basi inshallah wale wenye kuhudhuria Alhamisi alfajiri ndio watapata habari ilikwenda vipi. Kama hujawahi kusoma kisa itabidi usikilize kwenye audio. Faqala Hiraql liturjuman, Hiraql akamwambia yule mkalimani wake, qul lahu, mwambie huyu bwana, sa'altuka an nasabihi, mwanzo nilikuuliza kuhusu nasaba yake. Sasa akaanza swali moja baada jingine, alimuuliza kwa nini mmekuuliza wewe hivi? Kwa nini mmekuuliza kuhusu nasaba yake, kuhusu alikuwa ana mfalme katika babu zake, kuna mtu yeyote ashawahi kudai jambo kama hili? Kwa nini mmekuuliza? Mambo yote ndio? Sasa hapa ataanza kumueleza moja baada, na kuna kisa hapa mbele baada ya kumweleza Abu Sufyan ya mambo kitatokea, na ni kirefu kwa kweli, si kifupi hivyo. Wacha mpaka jawabu lake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Herakl alijua kwa majawabu haya ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si ati hakujua. Herakl alijua kuwa kwa majawabu niliyopewa huyu ni mtume wa Allah, la raiba fihi, hana shaka kuwa huyu ni mtume.
Lakini kipi kilichomfanya asimfuate tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Ama tusomeni asri. Ha? Basi insha Allah asri tamalizia biidhnillah. Tusiwacheleweshe watu kwenda kazini saa hizi. Kwa hiyo insha Allah asri nitamalizia kile kilichobakia biidhnillah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.